Sasa hivi kuna ujenzi umebadilika sana. Sasa hivi tuna ujenzi wa matofali ya kuchoma, yale ndio design sasa hivi. Mmeshakwenda kujifunza, mmeona mnaweza kufanya, lakini wametoka watu wa Arusha ndio wanafanya kazi hii hapa. Mimi nimeona mafundi kule wengi Ipagala, pale Rainbow, wote wametoka Arusha. Nataka mafundi wa Dodoma na ninyi pia muongeze ubunifu, ongezeni ubunifu, na hata mkitaka kujifunza, mimi niko tayari kukusaidieni, niko tayari kukusaidieni. Kama mmeona sehemu fulani kuna mafundi wana aina fulani ya ujenzi, labda ni Arusha au Mwanza, niko tayari kuwafadhili baadhi, muende mkajifunze, mkirudi hapa mimi nataka nione mafundi wangu wa Dodoma ndio mnapata fursa nyingi zaidi. Hivi sasa serikali imebadilisha sheria ya manunuzi ya umma kwa kuzitaka taasisi nunuzi kutenga 30% ya manunuzi yake ya ndani kwa ajili ya vikundi vya vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Yaani kama shule ya msingi Uhuru wanataka kujenga choo, hawapaswi kumtafuta mkandarasi mkubwa, wanapaswa kuwatafuta kikundi cha vijana au wakina mama ndio wapewe kazi hiyo. Sasa unampaje mtu kazi ambayo hayuko tayari? Hata lifti lazima uwe barabarani ndio gari likukute, nyumbani haikukuti. Kwa mimi naomba katika hilo mjitahidi, mtoke nje ya boksi, mjifunze zaidi, mjiletee maarifa tuweze kufikia malengo. Na mwakani, baada najua mtakuwa mmeshaunda umoja wenu, mwakani nimeongea na mwenyekiti pale, mimi na yeye kwa kushirikiana na kampuni ya Najal tutaanzisha tuzo maalum za mafundi wa jimbo la Dodoma mjini.
Kutokana na changamoto ambayo imekuwepo kwa wajenzi wengi hapa Dodoma, yani upatikanaji wa vifaa sehemu mbali tofauti tofauti, upatikanaji wa mafundi sehemu tofauti tofauti, sisi Najel Builders tuliona hiyo changamoto kwa wajenzi na tukaona umuhimu wa kufanya mjenzi apate urahisi wa kupata vifaa sehemu moja na kupata uwezekano wa kupata mafundi sehemu moja. Ndio maana tulianzisha umoja kati yetu sisi wauzaji wa vifaa vya ujenzi na mafundi ili kumrahisishia mteja, kumfanya mteja anapofika dukani kwetu sisi Najel Builders aweze kupata vifaa, lakini pia aweze kupata mafundi kwa ajili ya kufanya kazi zake. Umoja huu ulianza katikati ya mwaka huu 2020, na wakati huu tunapomaliza sasa, kwa sababu tumefanya kazi kubwa, tumefanya kazi nyingi na taasisi mbalimbali za serikali na watu binafsi. Sisi Najel Builders tumeamua kurudisha kidogo kile tulichokipata kwa mwaka huu, kurudisha kwa mafundi, ili tunapomaliza mwaka kwa pamoja tukae, na kama ambavyo umeona tumeweza kukaa, tumeweza kukutana pamoja, tumemkaribisha Mheshimiwa mbunge.
Lengo la umoja wetu ni kukusanya mafundi kwa pamoja, kwanza kuchangamkia fursa zilizopo Dodoma. Kumekuwa na ujenzi Dodoma kwa sababu jiji letu linakuwa, kwa hiyo kama mafundi tumeamua tukutane kwa pamoja, tutengeneze umoja ambao utatusaidia kwanza kufanya kazi, pili kutuweka pamoja. Pia tunashukuru kama tutafanikiwa kupata mkopo, kwa maana utaweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine kutanua kikundi chetu, ikiwemo kufungua biashara. Kama kikundi tukipata mkopo, kikundi chetu kitakuwa na biashara, pia kitaweza kutukwamua kwa namna moja ama nyingine. Hata tutakapopokea tenda za serikali ambazo zinahitaji pesa, tutakuwa tunaaminika, na pia pesa hizo zitatusaidia kuendesha kazi ambazo tutakuwa tunazipata.